Kupeleka sasa kwenye nitakupandisha, tunakushusha, tunakutupa kwenye dastibini kama tabia yako inakuwa not ng'aring'ari. Na leo naenda kuangalia nani? Leo bwana, naenda kuangalia wanaume wabaili. Msiotaka kuhudumia familia yenu, mnaenda kula michemsho ba huko, mnaenda kula ba huko, watoto kule wanakaa na jiko paka kalala pale. Lakini nyinyi watoto kule nyumbani kule mmeacha paka kalala, lakini nyinyi mnaenda kujichana huku pembeni. Shakula nyama choma huko, shakula vitu gani huko, umerudi tumbo hili watoto, kwani hamjapika maharage hamna? Mnakuwa sio mjali familia, ubaili katika nyumba haufai, hudumia familia yako, ndo mambo yanakuwa pambe. Upo? Habari ndio hiyo. Tunawatupa kwenye dustbin mnaokimbia familia zenu. Wengine hata ada mlipi, habari tunazo, habari zenu tunawastai tu. Kazi yenu nyinyi huko uchochoroni street, lakini nyumbani kwenye familia zenu watu hawali, hawakashiba, hamuwahudumii familia zenu. Habari zenu tunazo, acheni, tunawatupa kwenye dustbin.
Nari nari.
Mwisho kabisa nimefika, nataka nikupe utamu wangu wa leo. Juma Katunda amesimama kwenye kamera na nimulika namna hiyo, yuko na RD. Leo wamenikwaza wote wawili, wamenikwaza. Katunda kanikwaza, RD kanikwaza, na nimewachamba sikojawabakiza. Wamenuna wenyewe saizi wanacheka, lakini Rama bado kanuna, RD bado kanuna, Katunda kashanzoea, yeye anacheka tu meno yake nje, basi mimi ni pambe tu, ng'ari ng'ari. Kukwazana kwenye kazi ipo, ndio kazi hiyo, lakini ndio hivyo tena, msizidishe. Nyi saa ya kazi kwanza mnaenda kubembeleza. Hatubembelezi saa ya kazi, tunabembeleza baada ya kazi, mambo yanakuwa ng'ari ng'ari. Wamesimama kwenye kamera wananimulika namna hii, sauti safi, picha clear, mambo yanakuwa mazuri, yanakuwa safi kabisa. Ray Talks, producer, co-producer ameweka mambo sawa, niko naye pembeni hapa, mambo yakawa ng'ari ng'ari, yakawa safi kabisa. My brother Msizwa leo amenipa nafasi ya kujidai katika eneo lake na mambo yakawa ng'ari ng'ari, yakawa safi kabisa. Makeup kama kawaida, dogo langu mwenyewe Sada Makeup anapatikana pale Magomeni kwa Fundi Kila. Una harusi, unataka kujifunza makeup, unataka chochote, mfuate, mpigie yeye, atakupodoa, mambo yatakuwa mazuri, yatakuwa safi. Sisi katupodoa kama hivi, mambo yakawa mazuri. Hereni za mamangu Mama Sakina mwenyewe alinipa mkononi mwake kabla hajafariki, mwezi mmoja kabla hajafariki, nazi enzi hizi. Nikasema siku mmoja hata kama mtu wale unakumbuka wale warongoaga hivi pap wanakimbia, naona siku atakayoning'oa nitamkimbiza mwenyewe, simtumi mtu mpaka nizione kwa jinsi ninavyozithamini hizi hereni. Habari ndio hiyo. Saka nunulia Ray Talks zawadi ilikuwa ya birthday, mambo ndio vizuri. Kigauni changu kitamu kimetoka kwa ndugu yangu mwenyewe anaitwa Nasa Collection, anapatikana pale maduka mawili cha ng'ombe. Unataka kama hizi au nyingine kama alovaa Ray Talks pale, ile nyeusi black and ina white white na nyota nyota sijui hivi nini nini vile, basi pata pale, au na vingine vingi. Unataka uniform sare, mfuate. Unaweza ukampigia simu, anazo hizi, ametuvalisha toka wiki iliyopita. Ray Talks alivaa gauni fulani cheupe hivi, unataka maana wanasema red to wear ile ameshona siku hizi. Ukienda pale unatungua tu, unavaa, unakwenda, utakaona aka ni kama kadira tu, lakini anashona na zingine nyingi na vijabu vyake, unapata mambo yanakuwa pambe. Mimi naitwa mtoto wa Mama Sakina, Mrs. Mfaume, utakuwa umenifurahisha. Binti walioka ndio mimi. Mpaka wiki ijayo, love you so much. Junior Syaary anapitisha editing. Hakuna kulefti. Bye bye, love you so much. Utamu wangu wa leo hautoki kwangu, unatoka kwa my brother Msizwa. Anasema inatoka kwa Mabantu, inakwenda kwa jina la